Bana vipi?
Bana fresh ni aje?
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Unaona fresh?
Niko vizuri.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe.
Umesemaje?
Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe.
Ni Kikoko ni Tambwe. Maana yake nini hiyo?
Maana yake Muha ni mnyama na mnyama ni simba.
Wewe Muha ni Kikoko?
Ikikoko ni Tambwe.
Kikoko ni Tambwe. Muha ni mnyama na mnyama ni simba.
Na mnyama ni simba.
Simba hii au simba ile ya mbugani?
Simba wa mbugani, simba hii wewe tu.
Wewe tu.
Utakavyopenda.
Bana nimekubali. Naona Kigoma hapa usoni nini?
Ndiyo manake.
Umetumia gharama kiasi gani kupaka hii?
Hapa pesa kidogo tu 5,000.
5,000 tu.
Ambapo kwenye mechi ya Yanga kiingilio change inarudi shilingi 2,000.
Ah, umesemaje?
Kwenye mechi ya Yanga kiingilio change inarudi 2,000.
Lakini hata leo si pia kiingilio chenchi unapata? Leo kiingilio si 3,000 pia?
Sasa sisi 3,000 unakaa 3,000. Wao walikuwa 3,000 unakaa popote unapotaka kukaa kwa shilingi 3,000.
We, uwanja mzima hata kwenye 20,000 kwa shilingi 3,000 unakaa.
Tumekuja hapa, si watu wa mpira, tumekuja hapa. 3,000 unakaa kokote unakotaka, VIP A, VIP B, VIP C kwa 3,000.
Mbona una mzigo mkubwa hivi? Unaenda kuchukua nini kwa ndani huko?
Hii
Umekubaliana ni kushangilia tu. Hebu nyanyua juu. Unaenda kuchukua nini ndani huko?
hapa nimebeba tunzo ya wazee wa Kigoma ambao walimkabidhi Mo Dewji, Kasim Dewji, rais wa heshima, tajiri asiyokuwa na baya.
Kapu hilo. Wazee wa Kigoma.
Kikapu hichi hapa kinamwakilisha yeye kama tunzo kutoka kwa wazee wa Kigoma.
Ila wazee wa Kigoma wamepania.
Ndio.
Tuzo ni kapu. Sio mchezo.
Tuko vizuri.
Gharama yake shilingi ngapi?
Hichi kikapu gharama yake shilingi 20,000 tu.
20,000 tu. Tuzo hiyo. Na huku vipi huku naona?
Huku ni mkia wa simba kama unavyouona.
Mnyama huo. Hii kazi yake nini?
Hii ni kama shujaa. Yaani kwa babu yangu mimi mzababu. Yaani babu yangu mimi babu yake yeye sasa. Miaka hiyo karne hizo babu yake yeye sasa karne hizo hapo.
Babu yako wewe, babu yake yeye.
Kulikuwa kuna simba mkali sana anasumbua kijijini kwetu.
Huko huko Kigoma huko.
Kwa hiyo mwanaume aliyokuwa shujaa kummaliza simba yule alikuwa ni babu yake.
Alikuwa babu yake babu yako.
Sasa huu mkia alipewa kama tunzo na alikaa nao yeye miaka na miaka, lakini kaja kukabidhiwa mimi kama kijukuruza baada ya kufanya safari ya miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kwa miguu.
Kwa miguu. Sheikh, umetumia siku ngapi?
Nimetembea mara nyingi tu, yaani kama unamsikia mwamba mwenyewe Kigoma da kwa miguu ndo mimi. Nimetembea zaidi ya mara 4 Kigoma da kwa miguu. Sawa.
Miguu kabisa.
Na mwaka jana nimetembea kutoka Kigoma mpaka Dar nikaenda Tanga kwenye ngao ya jamii. Kilomita 1800.
Umetumia siku ngapi kutoka?
Nilitumia siku 24 kutoka Kigoma hadi Dar.
Njiani unakula nini?
Nikatumia siku 4 kutoka hapa mpaka Dar, mpaka Tanga.
Mpaka Tanga. Njiani unakula nini?
Njiani. Njiani nakula, si wana Simba wapo kila kona ya hii nchi.
Kila ukifika tu unamtafuta mwana Simba.
Kila kona, sio nawatafuta, wananitafuta wao.
Wao wanakutafuta.
Wananitafuta wao.
Oh.
Kwa sababu taarifa zangu wanakuwa nazo.
Kulala unalala kwa wana Simba au msikitini?
Nalala kwenye hoteli au kama nafika katika kijiji au mji ambao kuna tawi ambalo lina uongozi uliosimama.
Unaambia jamani mimi mwana Simba.
So nawaambie tena.
Na wanakuona.
Rais wa mashabiki wa Simba anapita kwamba nini niongee nini?
Ah, kumbe wewe ndio president wao.
Kutoka Kigoma.
Unatoa amri. Yaani rais anatoaga amri, haombi.
Ndio.
Safi sana. Na hiki nini hiki?
Nini?
Hiki naona hapa kuna kitu hapa.
Hiki hapa. Hii si mizigo ya wazee wa Kigoma mjomba.
Shughuli yake?
Hii shughuli yake ndio utaiona leo hapa mtu anakufa kama vile amesimama.
Yaani wewe ukikibeba unakibeba kwa ajili
Yaani hapa naenda kumaliza shughuli, nimetoka Kigoma mjomba, sijaja kupiga maneno hapa.
wewe.
Yaani napoingia humo ndani mimi sijawahi kukosea.
Hujawahi kukosea kabisa.
Sijawahi kukosea napoingia humo ndani.
Umekuja mara ngapi ndani huko?
Humu ndani nimeingia mara kadhaa kwa sababu mimi sio mkazi wa Dar es Salaam, mimi ni mkazi wa Kigoma, ni mfanyakazi wa Kigoma, naishi Kigoma.
Mara moja moja.
Huwa naibuka hapa yani nikiwa tu nimevurugwa yani. Naingia hapa
Ulishawahi kuingia uwanjani afu timu yako ikafungwa?
Hapa Benjamin Mkapa haijawahi kutokea.
Eh.
Ngao jamii ipi ambayo ulikuja ile unasema?
Ya mwaka jana ya Tanga ile
Ah, ile ya Tanga. Fika Tanga ukaambia kijana wangu alisali penalti zote unachukua.
baada ya kusikia tetesi kwamba kule hatutoki, wazee wa Kigoma akaniambia tangulia kijana.
Ukasema ngoja niende kafanye kazi.
Nikatangulia, nikaja nikafanya kazi, kamaliza kazi. Ila uchawi upo, uchawi hamna.
Uchawi upo. Uchawi upo.
Wewe uamini uchawi?
Mbona wanasema imani za kishirikina zitaki kwenye mpira?
Kwenye mpira? Kisheria hazitakiwi.
Lakini na nyie ndio mnafanya.
Ila kimya kimya zinafanyika. Na sisi ndio tunayomaliza sababu mpira huu una mambo mengi na mambo mengine makubwa ni kama haya ya nje ya uwanja.
Kwa uchawi mnafanya nyie.
Tunafanya ndio.
Safi.
Kwa sababu tunaujua na sisi ndio utamaduni wetu wa Afrika.
Ili Simba ishinde. Uchawi. Ili Simba ishinde.
So Simba ishinde mpaka timu ya taifa nimekuja kuipeleka AFCON mimi hapa.
Wewe sio Msuva. Eh bwana.
Mimi hapa nimekuja kuipeleka timu ya taifa AFCON.
Eh bwana, sisi tunajua Msuva bwana. Kumbe ni wewe.
Kwa uchawi.
Tulikuwa tumeisha sisi 2025 hii tulikuwa twendi.
Acha utani. Hatuendi. Kumbe ni wewe.
Wazee wa Kigoma akasema kijana nenda.
Bwana, hongera sana bwana. Furaha ya nchi ulikuwa nayo wewe.
Nimekuja hapa nimemaliza shughuli nikarudi Kigoma na hapana.
Na ulitembea kwa miguu. Ah, hiyo kutembea kwa miguu.
Hii nikitembea kwa miguu lazima muisikie duniani
Hii ilikuwa ya nchi.
Wewe uliwahi ili kutengeneza mazingira sawa kwa basi.
ile. Yani nikitembea kwa miguu lazima nchi nzima itaongea na mimi.
Kwa kile kichwa cha Msuva ulikiona kabla.
Nini?
Kile kichwa cha Msuva alikupatia goli
Lile goli.
Ile goli.
ile.
Si nimeongea kwenye vyombo vya habari hapa nje jamaa, tunashinda goli moja. Lakini goli lenyewe litapotokea mtu hamtuamini.
Mtu amini. Watu hawaelewi.
Watu pale wanapoamini goli hawaoni goli.
Hawaoni goli. Kweli bwana, Msuva alipiga nje.
Nampigia simu babu Kigoma, babu anaambia bana tulia, simshakwambia tunashinda moja. Tukashinda moja.
Lakini
Tukashinda moja. Sisi wale AFCON. Leo vipi leo?
Leo ushindi hapa chini ya goli tatu sihesabu.
Sfaxien chini ya goli 3.
Sihesabu goli chini ya tatu. Naanzia kuhesabu goli kuanzia tatu. Hauamini tukutane nje hapa.
Yaani tukifungwa 3 ndio moja.
Yaani tukifungwa tatu ndio nasema sihesabu, yani natoka yani nasikitika nje.
4 kwa kuanzia 4 ndio tunahesabia ndo goli moja. Kumbe leo magoli ya mafungu kama ndio hivyo. Kama tunahesabu kwanza.
Mimi nakupa hiyo ichukue mjomba.
alafu wanasema wenyewe ndio mmewaroga upande wa pili wanafanya vibaya.
Ndio.
Mmewarogaje sasa? Mmewaroga vipi?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubwela.
Nilikuja hapa mechi ya Al Hilal hapa nikaongea vyombo vya habari nikamwambia hapa wanakufa mbili.
Wow.
Kama uliona mtandaoni ili trend sana, wanakufa mbili.
Ile ya jana sare uliona ile. Ile sare yao ya jana mapema au wakirudiana inakuwaje?
Ile sare ya jana niliona mapema tu. Wanakufa hapa kwa Mkapa. Yaani point yao ni hii moja.
Mpaka wanatoka.
Wanamaliza kundi.
Yaani hapa jana ilikuwa takiwa yule sijui wanamuita Jerumani machine, gusa achia twende mbele. Yaani ilikuwa jana ndio ilikuwa safari yake. Ila wana Simba tukasema isiwe hivyo.
Kalegeza kamba.
Mbona bado mapema sana?
Roho mbaya.
Ngoja tumwache hadi Januari kidogo.
Lakini hiyo ni roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya.
Ndio mpira unavyotaka, mpira bila roho mbaya hautaka. Mpira ndivyo unavyotaka hivyo.
Lazima uwe na roho mbaya.
Mimi nakuja hapa sio nakuja kuangalia mpira, nakuja kufanya kazi.
Katili. Kati. Lazima uwe katili.
Ili watu kesho waamke wanaongea, wengine wakae kimya.
Wajadili. Wakubali kwamba yes.
Ndio.
Mnyama anafanya kazi yake.
Haya magoli lakini wafungaji wako hapo nani na nani? Ya leo hayo manne hayo.
Wafungaji wa leo, Ateba anaingia mara mbili, Ahoua anaingia mara moja.
Huyo huyo Ahoua huyo ambaye watu wanamkataa.
Mwingine huyu atatokea popote pale.
Ah, anaweza kawa hata Chasambi, Balua.
Akaza akawa hata na Nisha Balala, sababu sisi wote anafunga sisi. Sisi hatuna striker tunamtegemea eti kwamba Dube, eti Dube ndio striker.
Kafunga bwana Dube baada ya kuombewa.
Jana kafunga bana, kaibuka.
Maombezi. Kumbe uchawi ufanyi kazi.
Kwa hiyo uchawi wenu umeshindwa kufanya kazi.
Dube amefunga, ameombewa.
Goli lake si ndio hili hili? Kwani ni mashindano gani aliyofunga?
Kwamba mmempa moja ili aendelee kumongezea mkataba.
Eti mashindano gani aliyoshinda?
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Si, huku kwenye mpira wetu bado zinaendelea.
Hapo si mechi zinaendelea. Bado mechi zinaendelea. Haijaisha ligi.
Hatoki na goli hapa kwenye mechi zetu hizi.
Mpaka msimu unaisha.
Na kweli kabisa nakupa hiyo.
Haya haya kabisa. Basi haya mwanangu, wewe unaingia ndani waona tafuta msosi kwanza.
Mimi nishakula mjomba, nishakula toka
Au shakula? Shakula. Kwa ndani humo
Au siku kama
jana.
mambo hakuna maji.
hizo wanasemaga siku kama hizi hamli.
Toka jana niko mjini hapa nakula tu maisha ya Simba.
Au leo uli.
Nakula.
Lakini inawezekana
Nishakula, nishashiba na hapa nakwenda uwanjani.
poa mwanangu, kila la heri.
Haina shida.
Sawa bwana, tunatarajia magoli 4 hapa.
Haya. Hawa nawapenda sana wote.
Tunakupenda pia.
Pamoja sana.
Haya.
Safari njema.
4, 5.